Ijulikane, ijulikane, ewe Mungu umerudi tena.
Ainuliwe Mungu wa Israeli, mamlaka ya Bwana. Apewe sifa baba yetu Mfalme Zumaridi. Apewe sifa Mungu wetu aliyekaa ndani ya mfalme. Basi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kunipatia kibali cha kusimama mbele zenu pamoja na mbele za Mungu. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Na kila sababu ya kusema Mungu asante kwa neema na rehema zako, kwa sababu sijasimama hapa kutumia fahamu za kibinadamu, bali nimesimama hapa mbele zenu kwa neema ya Mungu pekee, si kwa akili wala si kwa fahamu wala si kwa mawazo yangu mwenyewe. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Napenda kujitambulisha kwa watu wote ambao wametuitia kwa siku ya leo, wageni wote ambao wamekuja kwa siku ya leo. Naitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu ndani yangu. Sema amina, Bwana mfalme. Mungu ndani yangu, atukuzwe Mfalme Zumaridi. Maana Mungu hawezi kaa ndani ya punda. Mungu anaweka makao ndani ya mwanadamu, kisha mwanadamu yule anatoa habari njema za ufalme akiwa na Mungu. Basi napenda kuwakaribisha wageni wote ambao mmetembelea kwa siku ya leo njema, mliopata kibali mbele za Mungu. Wageni wote karibuni. Naitwa Mfalme Zumaridi, ndio mimi hapa. Kama umeniona kwenye mitandao wapi sehemu mbalimbali, mimi leo mahali hapa ndio original, ukikutana mwingine photocopy. Huyo ndio baba wa dunia nzima, au sio wana Mfalme Zumaridi? Baba wa dunia, hakuna baba mwingine. Sema amina, mwana mfalme. Tuliza fahamu zako vizuri mbele za Mungu aliyeweka makao. Mungu aliyeweka makao mbele za Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Hivyo nakusihi kabisa mawazo yako yote yaelekeze hapa. Hata wewe utakayetazama Star TV, fahamu zako hebu zielekeze hapa. Wewe ndio umelishwa sumu nyingi sana, umedanganywa, lakini ukweli wa Mungu ndani ya Zumaridi utaenda kujua siku ya leo. Njema iliyotakata mbele za Mungu. Sema amina, Bwana Mfalme Zumaridi. Ndivyo ilivyo. Wengi wanafungiwa nje, wengi sana wanafungiwa na kuambiwa kwamba mama hapana, huyu mama ni mchawi, huyu mama namna gani. Lakini leo siku ya Jumapili ya leo unakwenda kujua ukweli wa Mungu aliyeweka makao ndani ya mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Sina ujanja ndani yangu na Mungu wa kweli ndani yangu. Sema amen. Sina ujanja wowote ndani yangu, bali na Mungu wa kweli ndani yangu. Sina ujanja. Ujanja wote upo, lakini hauko hapa, ila upo. Sema amina, Bwana mfalme. Ujanja upo na unaendelea, lakini haupo mazingira haya katika imani ya Mfalme Zumaridi. Sema amina, Bwana mfalme. Kona kusi kabisa utakayefuatilia Star TV, pia hata wewe uliyekaa mahali hapo uliye mgeni, najua wenyeji imeshangamua kwamba hapa kuna Mungu. Sema amina, Bwana mfalme. Naomba ufahamu wako, roho yako, akili yako pia iende sambamba na mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi aliyesimama mahali hapa. Ndipo utakapotambua kweli kwamba umama ni mkweli au umama ni mwongo. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Endelea kutuliza ufahamu wako mbele za Mungu. Kile ambacho Baba amekikusudia kwa watu wote duniani lazima kifike na lazima kitimie. Nimetumwa na Mungu kwa habari ya kutangaza mwaka wa Mungu uliyekubalika mbele za mbingu pamoja na nchi. Sikuja kutangaza sera za dini, hapana. Nimekuja kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu ukae ndani ya wanadamu, wanadamu wapate ukombozi, wanadamu wafunguliwe, waone mwanga, wamuone Mungu aliyezitanda mbingu na nchi. Haleluya. Haleluya, mwana wa Mfalme Zumaridi.
Upate ukale chakula kitakatifu. Leo utatoa chakula dunia nzima au Tanzania nzima kwa ujumla. Kwa hiyo nakusihi kabisa utakayefuatia kipindi hiki, naomba akili yako itulie ili uelewe. Unajua, unapokutana na kitu kipya, kama hujatuliza ufahamu na akili, hauwezi ukakielewa. Lazima utulie. Kama ni kusikiliza mafundisho, usikilize kwa utulivu mbele za Mungu, ndipo utakapoelewa. Hata kipindi cha Yesu yupo duniani, wale waliotuliza akili walimuelewa Yesu. Wale ambao hawakutuliza akili, Yesu hawakumuelewa kwa sababu hawakutuliza akili zao. Lakini wale waliotuliza akili na kumsikiliza Masihi walimuelewa na waliambatana naye kwa sababu walimuelewa. Wale ambao walijifanya vichwa ngumu hawakutaka kumsikiliza hawakuweza kumuelewa, na mpaka leo wanaungua moto. Kwa hata leo napenda kuwaambia watu wote kwamba usiposikiliza kwa makini hautaelewa, lakini ukisikiliza kwa makini lazima Mungu atakufanya uelewe, kwa sababu Mungu anatembea na mtu ambaye ametuliza akili. Maana Mungu ni roho. Roho yako ukiituliza lazima utaelewa, lakini kama ukiwa na papara na kutanguliza kusema huyu mama ni mwongo, hautakaa ukaelewa. Hata mwanafunzi darasani akiwa na papara hawezi akaelewa, wala hawezi akang'amua kile mwalimu anasema. Lakini mwanafunzi darasani akiwa mtulivu akatulia, lazima aelewe, lazima na atakuwa mwanafunzi bora, kwa sababu anatuliza akili. Lazima kile ambacho mwalimu anakifundisha lazima kikae katika ufahamu wake, na lazima ang'amue, lazima ukungu utatoka katika fahamu zake. Sema amina, Bwana mfalme Zumaridi. Kwa ndivyo alivyo leo, ndivyo alivyo leo chini ya jua, kwamba Mungu ametuijilia tena, amekuja kwa utukufu mkubwa, kaja kwa mamlaka ya ajabu, kaja kwa miujiza mikubwa tunaishuhudia kwa macho ya damu na nyama, sio maigizo. Kuna miujiza maigizo na kuna miujiza original kabisa kutoka Jerusalem kwa Mungu Baba. Sema amina, Bwana Mfalme. Kwa hiyo Mungu Baba amekuja kwa miujiza original ndani ya Mfalme Zumaridi. Tunaiona miujiza original. Tunaona wagonjwa wanakuja mahali hapo, wagonjwa tunawashuhudia, sio wale wa kusikia, wa kuona kwa macho, wanapona kwa macho yetu. Kwa hiyo ni miujiza original ambayo Mungu Baba ameshuka nayo kutoka juu katika ufalme na kuja chini ya jua. Sema amen. Sema amina, Bwana Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo sasa, mwana wa mfalme, dunia yote kwa ujumla, Tanzania nzima kwa ujumla, napenda kuwapa habari njema za ufalme wa Mungu, na pia napenda kuwafundisha habari za rohoni, kwa sababu ukizama katika mwili ukamwabudu Mungu katika mwili, hauwezi ukampata Mungu hata siku moja, kwa sababu Mungu Baba yupo katika roho, hayupo katika mwili. Sasa ukimtafuta Mungu katika mwili hautamuona, kwa sababu yeye ni roho, na kama ni roho anatafuta katika roho kwa mtumishi ambaye ana roho wa Mungu, aliyetokewa na Mungu, aliyefunga mkataba na Mungu, aliyesema na Mungu Baba. Sema amina, Bwana Mfalme Zumaridi. Hapo ndipo utapata habari za roho kwa mtumishi wa Mungu aliyefunga mkataba na Mungu, aliyesema na Mungu katika maono, akafunga mkataba. Sio kumtafuta Mungu katika mwili, hapana. Hata mganga wa mchawi hamtafuti shetani katika mwili, bali wanakutana katika roho na kupeana maagano katika roho na kufunga mkataba katika roho na kumpa utawala na kumpa kiti kuwa mchawi. Sema amina, Bwana Mfalme Zumaridi. Ndivyo alivyo sasa mwana wa Mfalme Zumaridi, ndivyo alivyo hata sisi leo. Mtumishi wa Mungu halisi aliyetumwa na Mungu ni yule ambaye roho yake imekutana na Mungu katika ulimwengu wa roho, akafunga mkataba na Mungu, akasema na Mungu, akala kiapo katika ulimwengu wa roho. Huyo ndiye atakayekupa habari njema za Mungu. Sema amina, mwana wa Mfalme Zumaridi. Huyo ndiye atakaye Ya mwili wako. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Sasa kuna kumwabudu Mungu katika mwili na kuna kumwabudu Mungu katika roho. Sema amina Bwana mfalme. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Kumwabudu Mungu katika roho na kumwabudu Mungu katika mwili, kupi kunafaa? Kupi kunafaa? Sio katika mwili. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Wanadamu wote duniani tumwabuduni Mungu katika roho, sio katika mwili. Katika roho ndipo Mungu yupo. Wanadamu wengi duniani wanafungwa na nguvu za giza, wanapigwa na wachawi, wanapigwa na maagano makafara, wanarushiwa vipande vipande. Hivyo vyote ni kwa sababu wanamwabudu Mungu katika mwili, na ndio maana shetani anarusha mashambulizi yanawafikia kwa sababu hawamo katika roho, wanaabudu katika mwili, na shetani ni roho. Akirusha vipande vyake anakuta roho iko empty, hakuna utukufu wa Mungu ndani ya roho. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Ndivyo ilivyo wana Mfalme Zumaridi. Wanapigwa vipande vinaingia. Kwa nini vinaingia? Vinaingia kwa sababu wanaabudu katika mwili. Yule anayeabudu katika roho, kipande hata kingerushwaje hakiwezi kikamfikia kwa sababu anaabudu katika roho. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Sema amina tena Bwana Mfalme Zumaridi. Sema amina tena Bwana Mfalme Zumaridi. Tunahitaji leo tupate habari za rohoni, tufundishe dunia wa mambo ya rohoni, ili wamuone Mungu kama yuko katika mwili au yupo katika roho. Unaona, wanadamu yanafikia hatua anachoka kwa sababu hamuoni Mungu, anaabudu mpaka anachoka, mpaka anatukana kwa sababu hamuoni Mungu, kwa sababu anaabudu katika, na ndio maana anachoka mpaka inafikia hatua anaingia katika mitandao ya kishetani, kwenda kwa waganga, kwenda makaburini, kwenda njia panda, kwenda ziwani kwenye mamikuzi mani, kwa sababu ameabudu mpaka amechoka. Inafikia hatua anamsaidia Mungu, eti anasema Mungu amesema ujisaidie. Mungu hasaidiwi. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Kama alikuumba yeye kama yeye hakusaidiwa, sasa atasaidiwaje kutoa matatizo ndani yako? Kama alikuumba wewe akakuwekea viungo vyote unavyo, sasa atasaidiwaje kutoa shida ndani yako? Mungu hasaidiwi. Kinachosababisha ukimbilia kule, umekoswa msaada. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Msaada wa kubeba shida yako umeukosa, na ndio maana tanga tanga mpaka inafikia hatua mtu anaabudu huku na mganga na kwa waganga anaenda. Mtu anaabudu nyumba yake ameizindika. Mtu anaabudu familia yake naye mwenyewe anapigwa chale, kwa sababu amekosa msaada wa kiroho, amekosa msaada wa kiroho kwa sababu anaabudu katika mwili. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Na anaabudu katika mwili kwa sababu anafundishwa katika mwili. Angekuwa anaabudu katika roho, ina maana angefundishwa katika roho na yeye angeabudu katika roho kama jinsi alivyofundishwa na kiongozi wake. Sema amen. Sasa unakuta mwanadamu anaabudu, anarogwa, anachezewa, anapigwa vipande hivi na hivi kwa sababu anaabudu katika mwili, hajapata mafundisho ya kiroho. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Sasa mimi leo ninawapa maana halisi ya andiko. Andiko nalitoa kwenye andiko nalileta kwenye neno, na hiyo ndiyo maana halisi.
Alipokuwa amelala katika usingizi, Mungu Baba akamtokea kupitia malaika zake, akamwonyesha mbingu mpya, akamwonyesha nchi mpya, kisha akauona mji mtakatifu ukishuka kutoka mbinguni kwa Baba na kushuka duniani. Sasa kama wanadamu tunaabudu kimwili, hatuwezi kuelewa maana ya haya. Na kama tunaabudu kimwili, haya maandiko yanatufunga kwa sababu tunayapeleka sivyo Mungu apendavyo au sivyo Mungu atakavyo. Sema amina. Bwana mfalme Israeli. Kibinadamu, tukienda kibinadamu kwamba unawezaje kushuka mji kutoka mbinguni? Unawezaje kuteremka mji kutoka katika ufalme kisha ukashuka duniani kimwili, wakati mbingu moja kwa moja ile ni roho? Mbingu ni roho, huwezi kaiona kwa macho ya kibinadamu. Na ndio maana mwanadamu mpaka afe, akifa ndipo anaona, anaiona mbingu. Mpaka afe kwanza, anatoka katika mwili anaingia katika roho, ndipo anakutana na mbingu sasa.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12 na nusu jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada kila siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0768292116 au 0766500374 ama 0622485132. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.
Tunatakiwa tumwabudu Mungu katika roho ili kusudi shetani asitufunge. Si ndio watumishi wa Baba? Tusifungwe, wachawi wasitufunge. Lazima tuabudu katika roho, tufundishwe katika roho na mtumishi aliye katika roho. Hapo ndipo utaweza, hapo ndipo tutaweza. Sema amina. Bwana mfalme Israeli. Naomba tuchukue Bible. Watu wamejiandaa tumalizie. Tusikilize sasa neno hapa. Hili ni andiko. Andiko hili linaua mpaka nikupe maana. Maana halisi ya andiko ndiyo Mungu. Ngoja nikueleze. Maana halisi ya andiko ndiyo Mungu. Na ile maana haitoki humu. Maana inatoka humu kupitia roho aliyomo humu. Na ile maana ndiyo uzima kwa wanadamu. Ile maana ndiyo ulinzi kwa wanadamu. Ile maana inazaa vipawa, karama na kila kitu. Maana inatoka humu. Andiko inatoka humu. Maana halisi ya andiko hili limefungwa. Na kama limefungwa haliwezi likamsaidia mwanadamu kwa sababu limefungwa. Hili ni pori. Biblia ni pori, imefungwa kwa kuandikwa mafumbo. Kwa hiyo fumbo likifumbuliwa, kile cha ndani ndiyo Mungu, ndiyo uzima, ndiyo karama, ndiyo baraka, ndiyo urithi. Lakini kama maana ilikosekana, wewe lazima uchezewe na andiko litambua. Lazima urogwe na andiko litambua. Lazima utolewe nje na andiko litambua. Lazima upige soko na andiko lipo ndani ya ufahamu wako, kwa sababu maana halisi ya andiko hujapewa. Na maana ndiyo ulinzi, ndiyo moto, ndiyo nguvu, ndiyo ushindi, ndiyo uzima wa milele. Maana nanielewa watumishi wa Baba, unakuta watu wengi wana hii imejaa kwenye kichwa, lakini kwa nini sasa wanarogwa? Kwa nini sasa vipande vinaingia ndani yao? Kwa nini sasa shetani anawaweza, anawafunga, anawapiga giza, anawapiga magonjwa, Na mtu ambaye ana connection na Mungu ya kiroho. Mtu yoyote asiyekuwa na ufalme wa Mungu ndani yake, hata kama angesali mpaka akachubuka, ufalme wa Mungu haumo ndani yake, anasukumwa na wachawi kama mlevi, kwa sababu maana halisi kama hapa nakufundisha nakupa maana, lakini ukiacha hivi hivi nikufundisha hivi hivi, mbingu mpya nchi mpya nikuacha nisikupe ile maana, akija mchawi na kuroga,
Amen.
akija mchawi na kupiga. Huna kitu halisia ndani yako, bali una maandishi tu. Unasoma Biblia kama gazeti la msanii au la Uwazi au la Ijumaa. Kwa ndani yako ule uhalisia wa Mungu unakuwa haumo. Kwa shetani akija mchawi kupiga kipande, anakusukuma kama mlevi. Ndani yako hauna kinga ya Roho Mtakatifu. Soma.
Amen. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema,
Akasikia sauti kubwa Yohana kukitoka katika kiti cha enzi ikisema,
tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu,
maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu,
naye atafanya maskani yake pamoja nao.
atafanya maskani yake pamoja nao. Mungu Baba anafanya maskani na wanadamu aliyejua kweli, ambaye tayari ameshafundishwa, mbingu mpya imeshuka ndani yake, nchi mpya imo ndani yake, mji mtakatifu umo ndani yake. Ndipo moja kwa moja Mungu anaweka maskani katika roho pamoja na wewe ambaye tayari ukweli wa Mungu Baba uko ndani yako. Sema amina Bwana Mfalme. Mungu hawezi akaweka maskani na mwanadamu ambaye hajaijua kweli, amejaa maandiko yasiyokuwa na uhalisia ndani. Hawezi Mungu akaja kwako kwa sababu kweli siri ya Mungu hauna. Kwa utajikuta unatembea na giza, utajikuta unatembea na wachawi, unaishi na mchawi, wala hawezi kumgundua. Ufalme wa Mungu ndani yako haumo, umejaa giza. Unalala na mchawi, unaamka na mchawi, anakupiga vipande, anakuchukua usiku makaburini, anakukalia, asubuhi anakusalimia, Bwana Yesu asifiwe. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada kila siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0768292116 au 0766500374 ama 0622485132. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.